Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimetaka tuje tutukumbushane mawili matatu kwenye title itakayosema ya kwamba kiburi inayomjia mtu baada ya kufanikishwa na Mungu ama baada ya kuinuliwa na Mungu. Kiburi inayomjaa mwanadamu baada ya kufanikishwa ama baada ya kuinuliwa na Mungu. Najua moja kati ya sehemu ambayo inawafanya wanadamu wengi waanze kuishi tofauti na mapenzi ya Mungu ni pale wanapoinuliwa. Ndio maana unakuja unakuta kwamba ni maskini wengi ndo kwa asili wanakuwa ni kama wamesimama vizuri na Mungu, ni kama wanayatii maagizo ya Mungu. Na ukimwona mtu ambaye ana viela hela lakini anaendelea na wokovu, ujue huyo ameokoka kweli kweli. Ninachotaka kuongea hapa ni kitu kimoja. Mungu anaweza kutuinua kwa sababu tusio watu wa masumbuko, tusio watu ambao tutakaoishi maisha ya tabu na ya kumlaumu kila wakati. Lakini kuinuliwa kwa wanadamu wengi leo imekuwa ni sababu ya wao kuishi kinyume na yeye aliyowainua. Leo nitataka nikuoneshe nini kilichotokea kwa shetani baada ya kuchezea fursa aliyopewa na Mungu. Wanadamu wengi tunapewa fursa na Mungu. Wanadamu wengi tunapewa maisha ambayo yana unafuu na Mungu. Lakini kadri anavyotaka kutusogeza karibu na yeye, ndivyo sisi tunavyowaza kutenda yaliyo kinyume na yeye. Katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura yake Ezekieli 28 mstari wa 13 hadi 15, nitaruka hadi 17. Nasoma, anasema: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yafsi na yakuti samawi na zamaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zikatengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto. 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Haleluya! Huyu ni Ibilisi. Ibilisi alipoumbwa, Mungu alimweka kuwa karibu naye. Mungu alimweka Ibilisi katika moja kati ya eneo ambayo alikuwa ni malaika ambayo yuko karibu zaidi na Mungu. Lucifer ina maana mbeba nuru. Lucifer alikuwa ni malaika wa ujumbe, alikuwa ni mpatanishi aliyekuwa analeta taarifa za Mungu toka mbinguni kufikisha duniani na kutoa za duniani kufikisha mbinguni. Basi Shetani baada ya kuona amepewa fursa zote hizo, yeye hakumwangalia Mungu kama chanzo cha utukufu wake. Hakumwangalia Mungu kama mwanzo wa kuinuliwa kwake, lakini aliinuka akawa na kiburi. Aliinuka akawa ni binadamu ambaye anajaribu kuishi ama kutenda sawa sawa na alivyotaka yeye. Mungu alimuinua, Mungu akampa fursa, Mungu akampa hadi cheo cha juu, Mungu akamweka hadi na vitu vya thamani zaidi ya malaika wengine wote. Lakini hayo yote hayakumfanya shetani awe na adhabu kwa Mungu. Zaidi ya yote, kadri alivyozidi kwenda anainuliwa na Mungu, kadri alivyopewa fursa na nafasi kubwa, ndivyo hivyo alivyokwenda anafikiria kutenda kinyume na Mungu. Ninataka nikuoneshe kiburi inayokuja kuonekana ndani ya watu baada ya watu kufanikishwa na Mungu. Can you imagine leo watu wengi ambao walikuwa kwenye maisha ya chini, Mungu akawainua, Mungu akawaweka katika mahali ambapo ni mazingira ambayo yanaweza kuwafanya wawe katika hali za wepesi wa kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kumcha Mungu. Lakini ndio hivyo tu kabisa, wanadamu hao wanaendelea kufikiria vibaya na kutenda vibaya ama kinyume na Mungu aliyewainua. Ni kweli Mungu always hashindani na moyo wa mwanadamu. Kuna wakati anakuacha utende unachokitaka. Leo kuna watu ambao wameinuliwa kwenye vipengele kadha wa kadha kama uimbaji na huduma zingine kadha wa kadha. Watu wameinuliwa, watu wamepandishwa na Mungu. Kuna mtu ambaye amepewa hadi sauti nzuri ya kuimba. Kuna watu ambao wamepewa hadi neema nzuri, labda ya pesa nzuri tu, ambayo sio ya kipepo, ni Mungu tu aliamua kuwa juu yao kwa staili hiyo. Lakini zaidi ya yote, mwanadamu bado anachofikiria ni ajiongeze tu. Binti, umepewa uzuri na Mungu. Mungu amekupa uzuri ambao hata mabinti wenzako wanasema kwa sisi hapa hapa kwake hatusomi. Ila zaidi ya yote ndio bado unapambana uzuri huo utumie kwa kuwa muasharati. Yaani kadri mwanadamu alivyokwenda kuinuliwa na Mungu, ndivyo yeye alivyofikiria kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Hiyo ni kiburi, mpendwa. Umeinuliwa, umepewa sauti nzuri ya kuimba, Imba tu nyimbo ambazo basi zitampa hadi Mungu utukufu. Leo mnakuwa mnaimba maruerue. Imba tu sauti ambayo Mungu amekupea. Toa maneno ambayo Mungu amekutaka uyatoe. Cheza michezo ambayo Mungu alikutaka, yaani michezo ambayo itampa Mungu utukufu. Zaidi ya yote, ujue tu Mungu amekupa yote hayo ili uyatumie kwa ajili ya kumfanyia yeye kazi. Kabla hujamcheka shetani na kumwona kwamba shetani ni mshamba, hebu jiangalie kwanza, fursa ngapi umepewa na Mungu. Mungu amekuinua kwenye mazingira mengi korofi, amekufanya jinsi ulivyo leo, lakini ndio bado unatumia nafasi hiyo hiyo kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Somee kitabu cha Mithali, Mithali 18:12 anasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Yesu asifiwe. Majivuno ndiyo yanatangulia kabla ya uharibifu. Unajivunia nini mpendwa? Kikubwa tu unachofaa kutenda, huyu aliyenipa sauti hii. Unajua kuna watu ambao mnasema ni kipaji changu kuimba. Hujajiumba na kipaji, yaani ni kipaji ambacho Mungu alikuja anatia ndani yako kwa sababu iwe sababu ya wewe kumsifu nayo. Kwa tumia hiyo fursa vema, hiyo itumie vema hiyo. Usije ukaharibu sifa na fursa yako ambayo Mungu amekupea kama shetani alivyofanya. Shetani aliinuliwa kweli na Mungu, lakini baada ya hapo alijikuta kiburi kinakuwa kingi ndani yake na kujiona kwamba yeye anaweza pia kuipindua serikali ya Mungu. Kuna watu ambao waliinuliwa, leo mnakuwa maajenti wa shetani kwenye huduma ambazo mnawekwa ndani yake. Mungu pengine amekupa labda huduma kadha wa kadha za kuhubiri, huduma ya kuimba, vitu vingi amekupea, lakini leo umekuwa ni ajenti wa shetani. Mungu akusaidie usije kuwa kama shetani ambaye amepewa fursa nyingi na Mungu ili amtumikie yeye, lakini hizo akazigeuza ikaja kuwa laana baadaye kwake. Usiwe hivyo, mtu wa Mungu. Tutakie neema nyingi za Kristo. Mungu akusaidie uweze kusimama sawasawa alivyokuita, ushike vitu alivyokupa kwa heshima na kwa thamani kubwa, ili uende mbele na ukamalize mwendo wako vizuri. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Amen.